Asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka mnipungie mkono namna hii kama unaniona mahali popote ulipo. Amen. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Nataka tushangilie Mungu kwa makofi mazuri, vifijo na nderemo. Haleluya. Amen, amen, amen. Ni asubuhi nyingine njema. Asante kwa wale pia ambao wako pale nyumbani wanatutazama katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu awabariki, na ni siku yako leo ya kubarikiwa na ya kujua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Shetani asikaange saa yote na kugandamiza maneno ya kukuua moyo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Yaweza kuwa wewe ambao unaonekana umedharauliwa sana, wewe ndiye ambao umebarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Siku ya Jumapili nilipomaliza mahubiri nikawaambia nitawafunza kuhusu watu ambao wanadharauliwa sana na kuonekana sio watu wa maana. Nikawaambia mbinguni wanatambulika zaidi kuliko mpaka wale ambao wanaonekana ni wa maana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wanaonekananga saa zingine sio watu wa maana. Watu kama wenye saa zingine unapataka mtu amezalia nyumbani, mtu mwingine mwenye unapata ameolewa na pengine ametupwa, ako na watoto pale, ako peke yake, yani wanaitwa single mother. Watu wengi wanaona wale watoto ama wakiona ile familia wanaona kama familia haifai. Lakini wacha nikuambie kitu moja, Mungu anatumia wale watu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikakwambia kwamba kuna jambo lilitendeka hapa duniani lisilo la kawaida ambalo watu wengi hata hawajawahi fuatilia wajue kuliona namna gani. Hawajawahi jiuliza Yesu alizaliwa wapi, alizaliwa na kina nani. Bwana asifiwe. Ninataka nikupee historia kidogo ya Yesu. Bwana asifiwe. Nikakwambia Yesu hakuzaliwa kwa familia ambayo ilikuwa na sifa nzuri sana, kwa sababu dunia hii ilikuwa ya dhambi. Hata kama angezaliwa kwa mtu mwenye anaonekana ni msafi sana, ama kwa generation ambayo inaonekana ni safi sana, bado dunia ilikuwa inahesabiwa ni dunia ambayo ni ya dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninataka tuende katika maandiko siku ya leo. Tusome kitabu kimoja alafu ndio niendelee na mahubiri, kwa sababu naweza ongea sana ukose kunielewa vizuri venye ninataka kusema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, hebu dada wetu Karani, njoo utusomee maandiko yetu katika kitabu cha Mathayo. Ni Mathayo 1, alafu tusome Mathayo 5 na hiyo 6. Amen. Chukua kipaza sauti dada yetu, tumpigie dada yetu ambaye atajitaja jina, ni karani wetu wa kanisa, lakini atajitaja jina yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi nataka Mwangi uangalie kwa mahubiri, kwa sababu nataka tuchukue mwenye anasoma maandiko. Thank you very much. Asante sana. Sana sana tusaidie na hii side ya huku, ndio hiyo video ikuwe smart, ndio ikuwe sawa kabisa, wale wako nyumbani waone yule ambaye anayesoma maandiko. Amen. Karibu sana dada yetu.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen.
Ukichukua hiyo ya waya, asante sana, tuko Mungu ametubariki na microphone mingi, ulirudisha chini sawa sawa tu, wacha tutumie tu waya.
Bwana asifiwe kanisa.
Zote umerudisha chini? Ikufaa kurudi chini yote Mwangi, nafaa ikuwe standby. Afadhali tu punguze volume kidogo, lakini ikuwe standby, haifai kuwa off. Okay, kwa sababu ziko sawa. Hiyo ya waya nimeweka on. Hata hiyo yote iko on, hata hiyo nimeweka on sasa. Nilikuwa nataka kutumia gani? Wireless. Haya, tumia wireless, iko sawa. Fundi wetu wa mitambo kumbe ndiye anatuchukulia video huku. Haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Winnie, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo, na leo nitasoma Biblia. Kitabu ni Mathayo.
Ni Winnie nani? Winnie Msibenga. Nataja majina yote mbili bwana. Watu watauliza kwani nakuwa na jina moja huyo naye. Winnie Msibenga.
Msibega.
Msibega. Amen, amen. Tupigie Winnie makofi mazuri anapotusomea neno ya siku ya leo.
Ni Mathayo 1 kuanzia 5.
1 kuanzia 5.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma.
Amen.
Salomoni akamzaa Boazi kwa Rahab.
Salomoni akamzaa Boazi kwa Rahabu.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu.
Obedi akamzaa Yese.
Obedi akamzaa Yese.
6.
Niyo sita. Tunaenda sita. Yese.
Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Yese naye akamzaa Mfalme Daudi. Na Mfalme Daudi, uzao wa Yesu Kristo ukatokana pale kwa ile chaneli ya Daudi. Amen.
Amen.
Tupigie dada wetu makofi mazuri kwa sababu hakika amesoma maandiko hayo vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Pumzika hata wewe ili neno linapoingia hata wewe likuingie vizuri kama umerelax. Amen. Tupigie makofi mengine mazuri. Amen. Hapo hicho kitabu kinanifurahisha na nitakikaribia ndio ninapotaja ushike ni nini ambacho tunachosema. Bwana asifiwe. Kitabu hichi nilipokisoma nikagundua hii maringo ya watu kuona watu ambao ni wa maana ndio ambayo wanaweza toa watu wa maana peke yake. Wanafaa wajue Mungu hafanyi kazi venye watu wanafikiriaga. Bwana asifiwe. Hapa tumesoma maandiko haya katika Mathayo 1 tukaanzia mstari wa 5. Tukasoma kuhusu mtu ambaye anaitwa Salmoni ambaye alimzaa Boazi kwa msichana ama kwa dada alikuwa anaitwa Rahabu. Rahabu ni dada mmoja, ukisoma kitabu hata kile cha kitambo Old Testament yuko pale. Na siku moja Rahabu penye aliwahi julikania na akajulikana vizuri yeye ni nani, ni wakati yule Joshua alikuwa anatuma wale wana wa Israeli waende wakapeleleze ile nchi ambao Mungu alikuwa amewaambilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati walipotumwa kule katika ile nchi, ilibidi wajitafutie mahali pa kujificha. Na maandiko, kwa sababu kuna kitabu kiko pale ambacho sitaweza kusoma zaidi kwa sababu ya wakati, nitasoma siku ingine. Kukapatikana kwamba wameingia katika mji ama walitumwa katika nchi ya wenyewe waende wakaipeleleze. Amen. Yaani walikuwa kama mamluki kwa ile nchi. Wakaenda nchi waipeleleze ili wajue watakuja namna gani, watakuja kupigana namna gani, watajipanga aje ili wajishindie hii nchi, kwa sababu Mungu alikuwa ashawaambilia kwamba hiyo nchi atawapatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipofika katika ile nchi, kukawa kuna dada mmoja ambaye maandiko inamtambua kama malaya fulani, inamuitaga malaya, ambaye alikuwa anaitwa Rahabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule Rahabu alijulikana. Hebu imagine mtu mwenye anatambulika kwa maandiko kwamba alikuwa malaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watumishi ama wale wana wa Israeli waliotumwa waende wapeleleze ile nchi, walipofikiria tu waliona mahali penye tunaweza jificha ni kwa Rahabu. Kwa sababu Rahabu alikuwa amezoea kukaribisha watu. Kwa hivyo yule mtu kukaribisha watu na kuficha watu sio kitu ngumu kwake. Bwana asifiwe. Na walipoongea na yeye akakubali, wakaenda na wakapiga hodi, yeye akajua nimepata customer. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa amejua ni customer kama kawaida, kwa sababu alikuwa tayari yeye ni mtu mwenye kazi ya wanaume kukuja kwake na kuingia ilikuwa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unasikia hawa ni wanaume karibu wawili watatu wameingia. Amen. Na alikuwa ready. Amen. Alikuwa ready kufanya kazi yake kama kawaida. Amen. Maandiko inasema, nitakusomea hicho kitabu. Sasa ni wakati tu sina. Naweza soma hicho kitabu ama nikitafuta. Wacha tu niwache juu ya time. Tutasonga sana. Yule Rahabu akawapokea wale majamaa waliotumwa waende wapeleleze nchi. Bwana asifiwe. Rahabu, maandiko kwa ile maandiko inamuitaga alikuwa malaya fulani, wakajificha kwa hiyo malaya alikuwa anaitwa Rahabu na akawaficha. Although naye Rahabu alibahatika kwa sababu wakati nchi ile ilikuja kuvamiwa na wana wa Israeli ili wajishindie ile nchi, walipromise yule Rahabu kwamba kwa sababu umetuficha na ukatuweka safe. Kwanza maandiko inasemanga wakati kuna mfalme wa ile nchi ali notice ni kama kuna watu wameingia katika nyumba ya Rahabu na wakafikiria ama wakasensi hawa watu sio watu wazuri ama ni kama wapelelezi, na akatuma wanajeshi wake waende waangalie hao ni kina nani wameingia katika nyumba ya yule dada ambaye alijulikana ni mtu malaya. Jina malaya ndio imeandikwa pale katika kitabu, si ati imeandikwa kitu tofauti, imeandikwa hivyo. Na walipokuja wale wanajeshi wa ile serikali wakakuja wakauliza Rahabu, wewe kuna wanaume wameingia hapa na hawa wanaume tumeshuku ni wapelelezi ambao wanakuja kutupeleleza ili wanakuja tumalize. Na naye Rahabu akawaambia hapana, hawajaingia, walikuwa wameingia yes, lakini walirudi wakatoka kabla mlango haujafungwa, walitoka na wakaenda zao, na mkiwafuata kupitia hii njia mtawapata. Wale wanajeshi wa hiyo nchi wakakonfusiwa na Rahabu, wakakosa kuwatafuta. Kumbe alikuwa amewafunika kwa kapeti kama hii chini. Amen.
Amen.
Wakati waliangalia angalia wenyewe wakaona hii nyumba haina mtu. Amen. Wakaona haina mtu hii nyumba. Akawa ameficha wale wana wa Israeli ama watoto wa Israeli wenye walikuwa wametumwa wapeleleze ile nchi ndio wajue venye watakuja kupigania ama kupigana ili wajishindie. Okay. Rahabu akatambuliwa na maandiko pale. Wale majamaa walipofichwa na wakaona kweli amewasaidia, Rahabu akawaambia, tafadhali mtakapomaliza hii nchi ama kukuja kuipiga, msijaribu, msikubali niangamie. Nao wakampromise, wakamwambia Rahabu, kwa sababu ya kitendo chenye umefanya, tuta make sure wakati tutakuja kuvamia hii nchi, wewe hatutakumaliza. Wewe na familia yako. Kwanza Rahabu alijitetea na pamoja na familia yake. Akamwambia wewe pamoja na familia yako tuta make sure tumewaokoa. Lakini wakampea condition, wakamwambia umake sure familia yote yako umeisanya mahali pamoja, mkue katika hii nyumba yako. Na akawateremsha kwa kamba, wakaanguka upande. Alikuwa maandiko inasemanga kwa nyumba yake palikuwa kwa ukuta wa ule mji, kanyumba kake kalikuwa pale mwisho. Unaona mtu mjanja, ni mjanja ndio alijua pale kwa ukuta, kupata customer ni rahisi na kumuingisha kwa nyumba ni rahisi, na alikuwa anawapitishia kwa dirisha. Kwa hivyo haikuwa kitu mgeni kupitishia watu kwa dirisha na kuwashukishia kwa dirisha. Bwana asifiwe. Akawavuruta, akawateremsha katika dirisha, wakatoka katika ule mji wakiwa salama, lakini wakampromise, hatutakuua tutakapokuja katika nchi, hatutakuua. Bwana asifiwe. Hatutakufanyia mabaya wewe na familia yako, hatutakufanyia mabaya. Bwana asifiwe. Wale wapelelezi wakafurahishwa na Rahabu sana, na wakarudi na wakaenda wakaelezana venye wamepata na Rahabu, akaambiwa kwamba tutakapokuja make sure ile kitambaa ambayo ulituteremsha nayo, hiyo kitambaa, kwa sababu ilikuwa kitambaa ya red, ni kama kamba lakini kamba ya red. Wakamwambia hiyo kamba make sure imekaa kwa hiyo dirisha yako, ili tutakapokuja kuvamia mji huu, familia yako na wewe mwenyewe usiangamie. Na wewe naye make sure familia yako hakuna mwenye atakuwa ameenda mzururo huko nje, kwa sababu akikufa damu yake haitakuwa kwa mikono yetu, yeye atakuwa amefanya makosa kwenda katika watu wengine. Kwa hivyo Rahabu akawa na promise kwamba hatauliwa na wale ile jeshi ambayo ilikuwa ni ya kukuja kujishindia ile nchi ambayo walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa wanaenda kuvamia ile nchi. Okay, Rahabu tumemsoma hapa. Wacha sasa nimekupea hiyo story kidogo ya Rahabu pale katika maandiko ya kitambo ili uelewe. Hapa penye tunasoma sasa ni kitabu cha kisasa kabisa ambacho ni Mathayo. Wacha usikie. Salomoni akamzaa Boazi. Boazi mnamjua vizuri sana, ni yule mwenye alioa Ruth. Niliwahi wasomea ama niliwahi wapa mahubiri kuhusu Ruth, yule ambaye alikuwa wazee wao walikufa pale katika nchi ambayo walienda kutorokea, wazee wakakufa pamoja na Ruth pamoja na yule mkwe wake Naomi, wakawa historia yao inaonekananga sana katika maandiko. Ruth ndio yule ambaye aliolewa na Boazi. Nataka ushike vizuri maandiko haya. Salomoni akamzaa Boazi. Haya, kwa Rahabu, hebu sikia vizuri sana. Boazi kumbe mwenye alioanga Ruth, mwenye tuliwahi hubiri kuhusu yeye, yule dada mwenye aliambia Naomi, mimi sitakuacha, narudi na wewe mpaka nchi yako, sikuachi. Yule bibi mwingine wa hiyo kijana mwingine akaenda zake, lakini yule Ruth akakataa, akarudi katika nchi ya kina Naomi, naye akabahatika, Naomi akamconnect na mzee jamaa anaitwa, maandiko inasema alikuwa ni kama mtu wa familia ile ya kina Ameleki, yule bwana yake Boazi. Huyu Boazi alipomwona yule msichana akampenda na akafanya jambo lolote lolote lenye aliweza, akamuoa yule Ruth. Sasa hapa ninaona Boazi huyu alizaliwa na mtu alikuwa anaitwa Salmoni. Hiyo ni kitu ambacho hakuwa unajua. Boazi alizaliwa na Salmoni kwa Rahabu. Rahabu ni yule ambao tumemwongelea, ambayo siku moja alihost wana wa Israeli ambao walikuwa wapelelezi, wakaingia katika nyumba yake na akawaokoa, wakakosa kujulikana, naye wakampromise hawatamuua. Huyo ndio Rahabu. Amen.
Amen.
Hapo chini tusome. Naye Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Ruthu ni yule ambaye aliolewa na huyo Boazi. Kwa hivyo mumeelewa vizuri kabisa, si mumeelewa hapo? Haya. Naye Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Haya, naye Obedi akamzaa Yese. Obedi ambaye ametoka kwa huu Boazi akamzaa Yese. Yese ni baba yake nani? Daudi. Yese ndiye akamzaa mfalme Daudi. Amen. Nataka uone tumeona nini? Yesu alitoka katika uzao gani? Uzao wa Daudi. Amen. Na tumeona yule dada ambaye pale nyuma tunamwona ni malaya. Tumemwona ameenda, uzao umeenda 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 mpaka imefika kwa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Mfalme Daudi, Yesu akakuja kama amefuata hiyo channel. Yesu akatoka katika uzao ambao unatambulika, na uzao wake ulitabiriwa kwamba utakuwa wa milele na milele, na mpaka leo hii hakuna ufalme ambao una reign ama unaongoza mbingu na dunia. Mpaka leo hii tunasemaga Mungu wa mbinguni, Yesu mwana wa Daudi. Si ndio tunatumia hiyo jina? Yesu mwana wa Daudi ana reign. Uongozi wake ama ufalme wa Daudi Mungu aliupa nguvu na akaupa kibali kwamba hautawahi kuisha, na ni kweli haujawahi kuisha, kwa sababu hata leo hii venye tuko hapa, Tunatumia jina la Yesu mwana wa Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona nyanya yake ni nani? Ukiangalia uzao huko nyuma, kumaanisha nani? Rahabu ni nani? Ni nyanya yake. Na umesikia kwa maandiko inasemekana alikuwa ni nani? Malaya fulani, si ndio?
Maraya.
Kwa hivyo wewe mwenye unachukiaga, sijui huyu mtoto hakuzaliwa kwa njia nzuri, sijui huyu ni mtoto wa single lady, sijui hiyo yote Mungu haangaliangi. Huko penye mnaona kitu kibaya zaidi, Mungu anaweza fanya kupatikana kitu kizuri, kwa sababu tukitazama uzao huu ulipoendelea, tunapata bikira mwenye, msichana mwenye alizaa Yesu Kristo alikuwa bikira. Kwa hivyo kwa malaya pia kunaweza patikana bikira miaka ikiendaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwaweza patikana mtu wa maana sana mwenye pengine Mungu akiangalia tu aone huyo ndio mtu mwenye anafaa kufanyiwa mambo mazuri, kwa sababu yule dada aliyemzaa Yesu Kristo, amen, yule dada aliyemzaa Yesu Kristo, hebu angalia, hata ukifuata familia yao ilikuwa tu ni hiyo, walikuwa tu hiyo kwa familia.
Amen.
Hebu angalia, imepatikana tena ni msichana ambaye ni bikira, na Mungu akapendezwa naye na akampromise atazaa mtoto ambaye ni mwokozi wa dunia nzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa wenye wanaonaga watoto wa single mother, sijui mtoto huyu ni kama ni wa malaya fulani, hiyo yote haijalishi. Kuna wakati nafika Mungu haangalii yoyote. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wale wanakuwa wamedharauliwa sana, Mungu saa zingine anaamua kuwatengenezea jina, kwa sababu hakuna mtu mwenye angetaka kuzaliwa mahali kama huko, lakini ulijipata umezaliwa, na hutachukia mama yako kwa sababu umezaliwa kwa familia, pengine umejipata ukiwa kwa single lady. Bwana asifiwe. Mungu kwa nini akaamua kutumia ile uzao? Bwana asifiwe. Kwa nini akaamua kutumia ule uzao? Kwa sababu alitaka kuonyesha kwamba kama angekuja kwa watu ambao walionyesha kwamba wanapendekeza ama wanapendwa ama wanaonekana watu wa maana sana, mungesema uzuri wake ulitokana na ile familia, lakini amezaliwa kwa watu wenye dhambi. Kwa hiyo tu uzao, kwa hiyo uzao, kwa sababu dunia hii ilikuwa dunia ya dhambi bado. Bwana asifiwe. Ilikuwa dunia ya dhambi. Kwa hivyo hakuna kitu yenye Yesu ati angeshinda akijaribu kuficha ficha. Na ndiposa unaona mpaka pale mwanamke Msamaria anakuja, kuna mwanamke aliwahi letwa siku moja ati anataka kupigwa mawe. Yesu akawa ako karibu. Yule mwanamke akakimbia karibu penye Yesu alikuwa. Wakati walikaribia wanataka kumpiga mawe, akawauliza kwa nini mnataka kumpiga mawe? Wakamwambia huyu msichana amezini bwana, na hapa ukizini hakunaga jambo lingine, ni kukatwa shingo, maneno yako ishe. Yesu akawaambia mwenye haja ifanya dhambi atangulie kuchukua mawe kumgonga. Kila mtu akafikiria kwa na yenyewe si hata mimi pengine nimeifanya kitu kama hii. Wakawacha. Hebu angalia, Yesu aliangalia akagundua. Unajua yeye alikuwa anatumia kiroho sana, akakumbuka hata nyanya yake huko nyuma alikuwa malaya. Lakini baada ya miaka kwenda miaka kwenda miaka kwenda miaka kwenda miaka kwenda, akazaliwa katika uzao wa ule nyanya tu mwenye alikuwa pia malaya. Kwa hivyo hangekubali. Hangekubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu dunia hii ni ya dhambi, na yeye akitoka mbinguni alikuja kwa target ya kuja kumaliza dhambi iliyo duniani. Amen. Kwa hivyo hakuna venye angekuja kugandamiza watu tayari wenye wako kwa dhambi. Jua yeye wakati alikuja na target ya kijoni, imeenda kwa wenye dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo hata hangependa hata kujipata amezaliwa kwa familia ambayo inaonekana ni kama haina dhambi, kwa sababu mungesema hiyo ni usafi, sasa yeye ni msafi kwa sababu ya hiyo familia. No, hii dunia ilikuwa ya dhambi. Hata kama angejaribu kufunika dhambi aje, dunia ilikuwa ya dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka kukuambia nini? Mungu hakuna mtu mwenye hawezi tumia. Haijalishi, pengine shetani anakuwa akikunong'onezea na kuambia ulizaliwa katika familia ambayo haifai. Hiyo sio jambo la kusababisha Mungu akose kukubariki. Hiyo sio jambo la kufanya Mungu asikutumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Daudi alitoka kwa uzao wa Rahabu ambaye maandiko inasema alikuwa malaya, na tumepata mfalme Daudi amempendeza Mungu, kwa sababu maandiko inasemanga Daudi mbele za Mungu alikuwa kama rafiki ambayo mbinguni, Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaangalia hivi, anaona rafiki mwenye anapenda sana aliona ni Daudi. Hebu imagine. Na huyu Daudi amezaliwa na uzao wa mtu mwenye pale nyuma maisha yake, kama watu wangeamua wa explain, wange explain ni mtu mwenye hafai. Amen. Hafai. Amen. Kwa hivyo hata wewe, hata kama yaweza onekana ni kama haufai, mbele za Mungu waweza faa. Amen.
Amen.
Mungu anaweza kukutumia. Mungu anaweza badilisha uzao. Mungu hata angalia mahali penye ulitoka. Mungu hata tubariki ama hata kosa kutubariki juu pengine tulizaliwa na wazazi, pengine tulijipata tukua kwa single mother. Amen.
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 Amen. Sinawaambia hata mimi nilizaliwa na baba na mama yangu wakakosana, baba akaambia mama, huyu mtoto kwanza mwenye umezaa mimi sikuwa na mpango yake. Na mimi ninashuku kwanza huyu mtoto hata sio wangu. Ugomvi ikaanzia hapo.
Lakini hiyo yote haikusababisha nisibarikiwe. Saizi mimi kwa familia yetu nilikwambia Jumapili ambayo ilipita, mimi ndio mtu mwenye amebarikiwa zaidi. Amen.
Amen.
Amen. Although nimeanza kuona Mungu akijionyesha mpaka kwa wenye wamenifuata nyuma, nimeweza kuona dada yangu pia Mungu ameweza kumfanya vizuri. Bwana asifiwe. Na hicho ni dhihirisho kwamba Mungu haijalishi ni nani alikulea.
Amen.
Ulilelewa na mama peke yake, ulilelewa na baba peke yake, ulizaliwa pengine ukiwa katika familia ambayo pengine mama yako hata kuwa na mzee alizaa tu mtoto huko nje na akaleta nyumbani. Hiyo yote haijalishi. Mungu anaweza tumia huyo mtoto. Mungu anaweza tumia uzao wa huyo mtoto. Mungu anaweza kutoa mapasta kwa ile nyumba. Na nikakwambia siku nyingine, watu wengi ambao duniani ni maselebu wa juu zaidi, historia yao nataka uiangalie vizuri. Na hapo Mungu kuna kitu anataka kuonyesha kwamba yeye hafanyagi kazi venye watu wanafikirianga. Amen.
Amen.
Kwa nini maselebu wote? Kwa nini mpaka mfalme kama kiongozi kama wa Amerika akatoka kwa familia ambayo haina heshima? Kwa nini? Why? Obama, kwa nini akapatikana kwa familia ambayo mama yake alimlea peke yake? Yaani ni mtoto wa single mother kwa ufupi, bila kushinda tukitupa tukileta mambo mingi. Alikuwa single mother. Amen.
Amen.
Single mother. Mbona ipatikane mtu mkubwa hivyo huko? Watu wengi duniani hata wenye unasikia matajiri wa ajabu, wengi wao familia zao ukiziangalia background, wanakuwa watu wenye ukiambiwa uandike history ya kibinadamu utasema huyo mtu hafai. Hafai. Alizaliwa na malaya. Huyo msichana alikuwa anaenda sijui kujiuza wapi huku. Huyo msichana alikataa kuolewa akapata watoto wawili. Huyo mtoto mwenye mnasema tumchague akuwe president, imagine ni mtoto wa huyo. Na kuambia Mungu haangalii hiyo yote. Huyo mtoto Mungu anaweza mtumia na mpeleke mbali sana. Hebu angalia, Mungu aliangalia kona. Kama huyu dada aliokoa wana wa Israeli. Mungu aliangalia kona, watu wengine wanakuwa wameokoka sana. Kama wangeenda kwa dada mmoja, dada ambaye ni wa kanisa, wana wa Israeli wamwambie sisi ni wana wa Israeli na tumekuja kupeleleza hii nchi na sasa nataka utusaidie mahali pa kulala. Na baada ya hapo tujipange venye tutakuja kumaliza hii nchi. Na kuambia kama angekuwa dada ambayo ameokoka, kuanzia saa hiyo angeanza kujipanga venye atajiondoa kwa dhambi. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya venye ameokoka. Ange make sure amewasaliti na kusema yeye hawezi uza nchi yake kwa sababu hawa watu sasa wamekuja na wanasema wanataka kumaliza nchi. Ange make sure amewasaliti, angewasaliti na wale watu wangejulikana kwa sababu huyu mtu anataka kujionyesha venye yeye ameokoka sana. That's why Mungu akaona atumie Rahabu wakati ule. Rahabu akawaficha kwa sababu Rahabu kuweka secret haikukuwa kitu ngumu kwake. Bwana asifiwe. Kuweka secret kwa sababu ni mtu amezoea maisha ngumu, hard life. Saa zingine Mungu anataka kutumia watu wenye wamezoea kupitia mashida mingi. Mungu anataka kubariki huyo mtu mwenye amezoea maisha magumu, maisha. Hebu kumbuka yule jamaa mwenye alisulubiwa na Yesu. Jamaa alikuwa mwizi, lakini baada ya moyo wake kuongelesha Yesu tu vizuri, Yesu akampenda na akamwambia leo hii tutakuwa na wewe katika ufalme wa Mungu. Maneno mengine yote ikawa sasa Yesu hakuangalia, hakutaka kujua. Jua na huyu jamaa ako na karoho kengine, hata kama yeye ni mwizi, lakini karoho kenye ako nako ni kazuri. Amen. Akaamua kumuokoa immediately. Amen. Na huyo jamaa akapata uzima wa milele. Huyo jamaa ni kati ya watu wenye hiyo ni sure bet kwamba yupo katika ufalme wa mbinguni, ama tutakapopewa uhai yeye atakuwa kati ya ambao watakao uhai wa milele. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu yaani Mungu anaweza badilisha kitu ambacho ni kibaya sana, kitu chenye kinaonekana hakifai na kipate kufaa mbele za Mungu na kitumike. Amen. Utapata mapasta wanapatikana kwa hizo familia zenye zimezaa watoto nje. Amen. Kwa nini wadharau? Kwa nini uone ni kama hawafai? Haufai kwa sababu, na ndio maana maandiko inasemanga hatufai kujaji watu, hatufai kukuwa majudges. Ati wewe sasa ndio unaangalia ni nani mwenye nafasi sana kuliko mwingine. Huyu mtoto alizaliwa na mama na akawachanishwa. Huyu mtoto aliolewa na huyu jamaa hapa, aliolewa na mama yake hapa. Sasa mnataka kumdharau, kumweka katika kategoria ya watu ambao hawapende. Yani ni kama hafai tu. Mnaona tu ni mtu mwenye hafai. Bwana asifiwe. Huyo mtu mwenye unaona hafai, kubali ama ukatae, huyo ndio Mungu atatumia kwa njia ya ajabu sana. Huyo ndio Mungu atakuja ingie ndani yake, amfanye kitu ambacho dunia nzima itatambua kuna mtoto fulani dunia hii. Amen. Huyo mwenye unaona hafai. Amen. Kwa sababu Mungu haendi kama venye tunafikiria kama wanadamu. Amen. Mwanadamu ataona haufai, lakini Mungu, kwa Mungu, wakati kwanza watu wanakugandamiza kwa mambo mabaya, wakati watu wanakuona sasa wewe ndio haufai kabisa, hapo ndipo Mungu anaona kitu kizuri cha kutumika. Kwa sababu wakati umetengwa inamaanisha sasa uko peke yako.
Bwana asifiwe. Hautajishikilia useme mimi nilibarikiwa kwa sababu nilikuwa nimetoka familia nzuri sana. Sasa hapo miaka yako yote utaishi kusema mimi ni Mungu mwenyewe amenibariki kutoka katika shida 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 ya ndani kabisa mpaka kiwango chenye niko, kwa sababu Mungu anatafutaka sifa kama hizo, kwamba usiwahi sema mimi nimefaulu kwa maisha yangu kwa sababu nilizaliwa katika familia ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa sana. Amen. Sasa hapo hautapea Mungu sifa, hapo ni familia yenu utapea sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako usichukie watu.
Usichukie watu.
Ambia mwambie tu usichukie watu.
Usichukie watu.
Mwambie huyo mtu mwenye unachukia, yaweza kuwa huyo ndio mtu mwenye Mungu atamweka juu zaidi.
Huyo mtu mwenye anachukia inaweza kuwa ni mtu mwenye Mungu atamweka juu zaidi.
Amen. Yaweza kuwa huyo ndio Mungu atamweka juu zaidi. Yaweza kuwa ndiye atakuwa president. Yaweza kuwa huyo ndiye atakuwa governor. Yaweza kuwa huyo ndiye atakuwa bilionea wa miaka ambayo inakuja. Huyo tu mwenye unaona hafai. Kwa sababu Mungu anapenda sana kutumia watu kama hao. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Kwa siku ya leo, hayo ndio mahubiri ya siku ya leo. Mungu awabariki sana. Sitaki twende sana kwa sababu ya time. Siku hizi time inatupeleka mbio mbio. Naona ni saa 7:02. Kwa hivyo nataka tushangilie kwa mara nyingine moja, tuambie Mungu ni asante kwa maandiko yake matakatifu, na tutaendelea kusoma na tutaendelea kujifunza kuhusu maandiko haya ya watu ambao wanaonekana kudharauliwa walitoka wapi, ya watu ambao wameinuliwa sana duniani walitoka wapi, walitoka katika uzao gani, walitoka katika familia zinakaa aje.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio tuzidi kujua venye Mungu anajitukuza kupitia watu ambao wanakaa kudharauliwa na watu sana. Amen.
Amen.
Usiwahi jidharau. Amen.
Amen.
Usiwahi jidharau. Usiwahi jidharau useme Mungu hawezi kukutumia kwa sababu ulitoka kwa familia maskini. Wewe ndiye anataka sasa. Amen. Wewe mwenye unajiita ni masikini, wewe ndio Mungu anataka. Kwa sababu anataka kuinua ili dunia ijue Mungu anaweza toa masikini katika umasikini wake na mweke akule pamoja na wafalme, kwa sababu maandiko yake yanasemanga hivyo. Atakutoa katika mavumbi akuweke katika meza moja na wafalme. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa wewe ni single mother, unaona ni kama haufai. Wewe Mungu anaweza kukutumia. Bwana asifiwe. Ni wengi sana. Ni wengi sana ambao hata walikuwa single mother na sasa leo hii ni watu wa maana sana duniani. Bwana asifiwe. Mungu aliwabariki hata wakiwa peke yao. Wanaonekana ni kama watu wenye hawafai. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja pale Nairobi anaitwa Dada Wanjiru, ni mchungaji mkubwa sana pale Nairobi. Aliwachanishwa na bwana yake miaka mingi sana iliyopita, akaenda pale Nairobi. Kwa bahati nzuri, kanisa alipoanza kanisa likainuliwa na likabarikiwa sana. Akawa mtu tajiri zaidi. Mpaka siku moja bwana yake akaanza kujitokeza.